Watu watatu wameaga dunia katika ajali mbaya barabarani huku wengine wakipata majeraha. Ajali hiyo iliyohusisha matatu mbili ilitokea katika eneo la Wanji kwenye barabara ya Murang'a kuelekea Kenol. Inaarifiwa kuwa dereva wa matatu inayomilikiwa na kampuni ya Nakons alishindwa kulidhibiti na kugonga matatu ya kampuni ya uchukuzi wa Murang'a Shuttle. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema kuwa matatu hiyo ya Nakons Sacco ilikuwa ikiendeshwa kwa kasi. Abiria wanasema walimrai dereva apunguze kasi na akawapuuza. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Murang'a Level 4.
Na hizo barabara zinakuanga na kona zingine sharp, zingine ziko na landslide. Unapata unatumia lane moja na kuna mwingine amekuja na overspeed, ana overspeed kwa hiyo kona na ama kwa hiyo lane moja, inabidi tu mhepe, either uanguke ama uumie, haezi shindania na wewe.
Gari ya Nako nilikuwa ina overtake. Sasa ikaigongea na kando. Kuigonga sasa ikaramba chini, ikapindua miguu juu. Kuigonga ikateremka mpaka kwa mto. Sasa tungeomba serikali kama hizo magari haina gavana iangaliwe mzuri juu sasa hiyo maaccident isipatikane tena hivyo.
Hata mwezi ijaisha wakagonga mtu mwingine wa parcel, sikumbuki ni kampuni gani. Mtu huyo wa hizi bike za parcel akaanguka G4S. Akasaidiwa kuokota hizo parcel na gari hata ikusimama, hata ishughulikangi na mtu, ni careless driving. Hata ukiwaongelesha wanaongeanga tu vibaya.
Tulikuwa kwa matatu ya Murang'a Shuttle. The driver was not speeding. Driver wa Murang'a Shuttle hakuwa anakimbia sana, lakini kuna gari ilitoka pande ile pale kwa kona mahali kunaitwa Wajir. Matatu ingine ika approach, ilikuwa speed kubwa sana. Sasa huyu driver yetu akajaribu kumuondokea, bahati mbaya akashindwa, so zikagongana head on.